Maxi Nzengeli, Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua, hawa wote position zao halisi ni viungo washambuliaji, yani attacking midfielders, au kwa lugha rahisi unaweza kuita inside 10. Kazi kubwa ya kiungo mshambuliaji anapokuwa uwanjani ni kutengeneza nafasi kwa mshambuliaji wa kati, ikiwa ni pamoja na kufunga. Ni mara chache sana utamwona attacking midfielder akijihusisha na kukaba wakati timu inapokuwa haina mpira. Kwa nini? Kwa sababu kiungo mshambuliaji hucheza kwenye eneo la juu, nyuma kidogo ya mshambuliaji wa kati. Kwenye modern football, yani soka la kisasa, wachezaji wanaocheza kwenye nafasi ya attacking midfielders ni wachache sana. Mfano, huko Ulaya, nafasi hii wanacheza kina Kai Havertz, Paulo Dybala, Phil Foden, Joao Felix, Gavi, Antoine Griezmann, Bruno Fernandes na Kevin De Bruyne. Miaka nyuma kidogo kwenye soka la ushindani kulikuwa na kina Mesut Ozil, James Rodriguez na kuna nyakati fulani hata Lionel Messi na Neymar walitumika kama attacking midfielders wakati wakiwa Barcelona. Unapokuwa na wachezaji watatu wanaocheza kwenye nafasi moja ya kiungo mshambuliaji kama ilivyo kwa Yanga, kitu kizuri unachopata kutoka kwao ni pale timu inapokuwa na mpira. Uwezo wao wa kushambulia lango la timu pinzani wakidrive mpira kwa kasi kutoka kwenye backline kwenda kwenye final third. Hapo ndipo utaenjoy soka lao. Lakini inapofika wakati ambapo timu inatakiwa ikabe, ipokonye mipira kutoka kwenye timu pinzani, kama kocha, hapo ndipo unapoulizwa maswali magumu. Ukitazama Yanga ya sasa ni wazuri sana wakati timu inapokuwa inashambulia, tofauti na Yanga ya msimu uliopita ambapo ilikuwa bora sana kwenye eneo la kukaba. Uwepo wa Mudathir Yahya na Khalid Aucho kwenye kiungo cha kukaba, Kennedy Musonda na Jesus Moloko kwenye wings za kulia na kushoto uliifanya timu ina spidi kubwa wakati inashambulia na hata inaposhambuliwa. Kwa sasa kukosekana kwa mawinga halisi ndio kunakopelekea Khalid Aucho atumie nguvu kubwa sana kwenye kunyang'anya mipira. Hali hiyo inampelekea kupata kadi za njano za mara kwa mara, hasa pale Mudathir Yahya ambaye ni mzuri sana kwenye kunyang'anya mipira anapokosekana uwanjani. Maxi, Pacome na Aziz Ki wanapokuwa kwa pamoja uwanjani, mmoja kati yao ndio hucheza kama kiungo mshambuliaji halisi, huku wengine wakicheza kama mawinga na mmoja kati ya hao hujipa jukumu la kucheza kama mchezaji huru, yani free player. Sasa pindi timu inaposhambuliwa, wachezaji wanaocheza kama mawinga utaona wanakuwa weak sana kwenye kuassist mabeki wa pembeni. Hii ni kutokana na kucheza kwenye nafasi ambazo si namba zao halisi. Ukiongeza na aina ya uchezaji wa Yao Kouassi na Joyce Lomalisa ambao mara nyingi sana hupanda kwenye eneo la juu, jambo hili hupelekea upande wa kulia na kushoto wa timu kuonekana kama uchochoro. Nadhani kwa sasa Mwalimu Gamondi anapaswa kufanya maamuzi magumu kwa kumweka BENCHI mmoja kati ya wachezaji hawa watatu, Pacome au Maxi au Aziz Ki, na akubali kuzifungua wings na kuwapa nafasi wachezaji wenye kasi kama vile Jesus Moloko, Faridi Musa au hata Kennedy Musonda. Kwanza, unapokuwa na mawinga halisi wenye spidi, inasaidia kuchosha mabeki wa pembeni wa timu pinzani, ikiwa ni pamoja na kuwazuia kupanda mara kwa mara. Pili, inasaidia nyakati ambazo watakuwa wakishambulia kulisakama goli la timu pinzani, wakipeleka mipira haraka haraka kutoka kwenye eneo la chini kwenda kwenye eneo la juu, huku wakipunguza idadi kubwa ya wachezaji wa pinzani, na nyakati ambazo watakuwa wakishambuliwa, kwa maana ya kwamba mawinga watarudi haraka ili kusaidia fullbacks. Na tatu, itasaidia kumaintain energy ya timu, kwani mmoja kati ya wachezaji hawa anapochoka au kuumia, unakuwa na sabu yenye quality ile ile ya wachezaji walioanza kwenye first 11. Wananchi, nadhani mpaka hapo toko tumeelewana. Sasa kazi kwenu, mtumieni hii clip Mwalimu Gamondi apate huu dambwi dambwi. Mimi ni Hilal Kanal.